Ni imani yangu kwamba kuteuliwa kwenu kunatokana na ujuzi, uwezo na weledi mlionao katika kutekeleza majukumu ya kitaifa, likiwemo zoezi la uboreshaji wa daftari la kudumu la mpiga kura, ikiwa ni maandalizi ya uchaguzi mkuu wa mwaka 2025. Lengo la mafunzo ni kutaka hasa tutakapofika siku ya siku. Tumo njiani sasa tunafanya maandalizi ya kwenda mwezi wa 10 2025, uchaguzi mkuu. Tunataka tufike kwenye uchaguzi mkuu tukiwa na timu zilizoiva na uchaguzi uende vizuri. Vijana wangu wa Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi nimewaona hapa na wajua umahiri wao katika kutenda kazi, na nikiangalia kilichotokea mwaka 2020 pia najua kwamba baadhi yenu ambao mlishiriki katika zoezi hili mwaka 2020 nanyi pia mna umahiri. Kwa hiyo timu ya Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi na ninyi ambao tunawafundisha hapa, kiunganisha pamoja, mwisho wa siku tutakuwa na zoezi lililokamilika. Hii inanipa matumaini kwamba mtatekeleza majukumu yenu kwa ufasaha katika kila eneo mtakalopangiwa na mtavitunza vizuri vifaa hivi vya uandikishaji. Vifaa vya uandikishaji ni mashine za kisasa hasa, na zimetumia gharama kubwa sana, na ni hela mlipa kodi, na ninyi na mimi ni kati ya hao walipa kodi. Vifaa hivyo vitatumika hapa na vitatumika sehemu nyingine pia. Tume katika zoezi hili tumejipanga kwa mizunguko. Zoezi lilizinduliwa tarehe 20 mwezi wa 7 mwaka huu kule Kigoma na Mheshimiwa Waziri Mkuu Mheshimiwa Kassim Majaliwa Majaliwa mbunge, na tukaanza na mzunguko wa kwanza mikoa mitatu ya Kigoma, Tabora na Katavi. Tukaenda mzunguko wa pili mpaka leo tuko mzunguko wa 8 ambayo inajumuisha mkoa wa Mbeya, Iringa na sehemu ya mkoa wa Dodoma, yani wilaya ya Mpwapwa. Kwa hiyo vifaa hivi vimetumika sehemu nyingine na vitatumika sehemu nyingine. Tunawasihi kwa sababu ya gharama zake na thamani yake kwamba bado tuna zoezi hili litaendelea. Naomba sana kwamba mvitunze vifaa hivi vizuri. Baada ya mafunzo haya, kama mmesema, kutakuwa na mafunzo ngazi ya kata tarehe 23 na 24, na ninyi mnaenda kuwafundisha kule. Niwahakikishie kwamba nitakuja kuchungulia huko tena. Je, skills tulizowapa hapa nanyi mnaenda kuzitumia vizuri katika kuimpart knowledge tuliwapatia hapa kwenda huko kwa watendaji wengine.
Hii. Mafunzo haya yatahusisha namna bora ya ujazaji wa fomu, kutumia mfumo wa kuandikisha wapiga kura Voters Registration System VRS, pamoja na matumizi sahihi ya vifaa vya uandikishaji wapiga kura. Tume inatarajia kuwa baada ya mafunzo haya, nyie mtapaswa kutoa mafunzo mlioyapata hapa kwa uendeshaji wa vifaa vya biometric na waandishi wasaidizi ambao watahusika na uandikishaji wa wapiga kura. Pia nawasihi kutumia uzoefu wenu mlionao kuwasaidia wenzenu ambao hawakuwahi kushiriki katika uboreshaji wa daftari ili waweze kutekeleza majukumu yao kikamilifu. Aidha, mawakala wa vyama vya siasa wataruhusiwa kuwepo vituoni vya kuandikisha wapiga kura. Jambo hili la uwepo wa mawakala wa vyama vya siasa ni muhimu, kwani linalenga kuleta uwazi katika zoezi zima.
Mawakala hao watatumika kutambua wapiga kura wa eneo husika, hivyo kupunguza kutokea kwa vurugu zisizokuwa za lazima. Mawakala hao hawatakiwi kuingilia utekelezaji wa majukumu yenu wakati wote wa uandikishaji wa wapiga kura vituoni. Maelekezo zaidi kuhusiana na mawakala hao yatatolewa na wakufunzi na ni muhimu kuyazingatia. Mwisho, ninatoa wito kwenu kuhakikisha mnavitunza vifaa vyote vitakavyotumika katika uboreshaji na kuzingatia maelekezo yote yatakayotolewa na tume ili muweze kuyafanyia kazi kwa usahihi wakati wa zoezi litakapokuwa limeanza.
Kama tulivyoaminiwa, tukutoe hofu kwamba yale yote tunaofunzwa na wakufunzi wetu yanatuingia kisawasawa, tutayabeba na kwenda kuyafanyia kazi, nikimaanisha tutaenda kuimpact knowledge tunaoipata hapa kwa hao wenzetu tutakaoenda kuwafundisha pia. Lakini vivyo hivyo, kwa sababu sisi ndio watendaji wakuu na watu wenye kudili zaidi na hivi vifaa pamoja na wale watu tutakaoenda kuwasimamia, tukutoe hofu kwamba hivi vifaa tutavitunza vizuri kabisa, kama vilivyokuja vitarudishwa hivyo hivyo.